Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video.
Hizi ndizo ishara za kumtambua nabii wa uongo. Unamfahamu je? Angalia sasa kina Tito hapa wanavyokata viuno mbele ya madhabahu.
Siku ya fulani leo, siku ya fulani sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, nabii wa uongo kaokoka. Siku ya fulani leo, siku ya fulani sasa.
Ukweli, watu watakuchukia, watu watakuona ufai. Unapozungumza ukweli wa Biblia, watu watakuona ufai. Lakini roho atakayemwagwa sasa hivi ni wa giza, ambapo watu watajikuta wana msisimko kama leo tunavyoona. Kila mmoja anasema ameitwa na Bwana. Kila mmoja anatoka ndani ya kanisa alilofundishwa, hajakomaa vizuri, hajamjua Mungu vizuri, hajaisikiliza sauti ya Mungu, anaenda kuanzisha kanisa mahara na anasema nimepata ufunuo huu. Hakuna ufunuo wowote wa kimungu wa nabii yoyote, ndoto yoyote, ufunuo wowote wa kinabii ambao utakuja kwa ajili ya watu wengine ili kusudi wakombolewe ama wasaidiwe ama watibiwe ama wapone, kama huko katika maandiko. Maana yake anayekupa ufunuo huo kama huko kinyume, maana yake ni shetani, ni roho, ni pepo ameingia ndani. Na ndivyo maandiko yanavyozungumza. Lakini kwa sababu imani za watu zimejengwa, naongea na waumini hapa, ikiwa imani yako umeijenga kwa nabii yoyote, kama imani yako hukuijenga katika neno la Mungu, chochote atakachosema nabii wako, kama alivyokuwa anasema nabii Suguye. Nabii Suguye anazungumza na wewe hapa rafiki yangu, kwamba hivi ulizungumza wa kuamini kwa sababu ni nabii wa Bwana. Lakini nabii atadhibitika kwamba huo ujumbe aliopewa ni kupitia maandiko matakatifu. Hatuwezi kukubalia kila mafunuo yanayokuja kwetu tukaamini kwamba kwa sababu ni nabii huyu, huyu ni nabii huyu, ametenda vitu fulani kipindi cha nyuma, halafu tukaendelea kuvumilia wakati hivyo vitu vyote ambavyo vinaendelea viko kinyume na Biblia. Kiukweli rafiki yangu, nataka nikwambie huyo ni roho wa giza. Na hii inaonyesha kwamba ni utimilifu, unatimiza unabii kwa uharibifu, kwa kudanganya watu, kwa kuharibu watu. Maana yake kwamba hiki kinyume iko, Biblia inazungumza kwamba hapo iko kinyume, kinyume, kinyume. Ngoja nikwambie, katika
Mambo kama nilipopata nguvu ya Mungu na Mungu kwa kumtumia mtumishi kama mimi ninapozungumza baba Nabii Suguye ninapozungumza hapa, nikiviharibu hivi, lazima mtafanikiwa, lazima mtaendelea. Sasa zile kucha ambazo utakuja nazo za kidole cha mkono wa kushoto, kidole kidogo, zile kucha ambazo utakuja nazo za mguu wa kushoto, kidole kile cha mwisho kidogo, ambazo utakuwa umekata, hata kama hauna kucha, wewe gongozoe hivyo hata kidogo, gongozote kidogo, wengine ukucha wa mwisho hawana, gongozoe hivyo hivyo kidogo, hata kama kingozi kitawakilisha kucha, hata kama ni kingozi, kingongozoe hivyo hivyo kilete. Chukua zile kucha za kidole cha mkono wa kulia, mkono wa kushoto cha mwisho, chukua kucha ya mguu wa kushoto, kucha ya kidole cha mwisho, chukua na nywele za mbele za paji la uso hizi na nywele za nyuma, alafu funga kwenye kitambaa cheupe. Alafu baada ya hapo njoo nayo kwenye ibada. Kwenye ibada wakati wa maombezi ni tutaenda kupita kwenye kisima cha mpenyo. Kile kisima cha mpenyo kina nguvu kubwa sana. Mahali ambapo hakuna mpenyo, mahali ambapo kuna ukuta huwezi kupita, nakwambia utapita. Kuna biashara imewekewa ukuta mbele, utaenda kufanikiwa. Kuna ndoa zina ukuta mbele, kila wakati ni magomvi, mafarakano, huoni mpenyo kwenye ndoa yako, huoni amani, huoni furaha, utakwenda kuwa sawasawa. Nakwambia huna mpenyo wa fedha, utapata fedha. Chochote nakwambia maandiko yanasema mwaminini Bwana Mungu wenu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 20 anasema mwaminini Bwana Mungu wenu mtathibitika. Mwaminini nabii wake mtafanikiwa. Unamwamini Mungu unathibitika. Una Mungu sawa, sina shida na hilo. Una dini yako sawa, sina shida na hilo ndugu yangu hata kidogo. Lakini mwamini Mungu, mwamini nabii wake. Usimwamini Mungu peke yake, mwamini nabii wake, utafanikiwa. Mafanikio yako yapo kwa nabii. Ndio maana kitabu kile cha waraka watoto wa Yohana, waraka watoto wa Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, mtumishi wa Mungu na Yohana anamwandikia mzee Gayo, anasema kwa Gayo mpenzi nikupendaye, anasema naomba ufanikiwe Katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sikiliza, Mungu anataka tufanikiwe, tufanikiwe kiafya, tufanikiwe kimwili, tufanikiwe kiroho. Mpenzi mtazamaji, ninakusihi unaposikia ujumbe huu, njoo na watoto wako, njoo na mume wako, njoo na mke wako, njoo na marafiki zako, njoo na jirani.
Anasema na mafundisho ya mashetani. Biblia inasema kwa unafiki wa watu, Biblia inasema wasemao uongo, Biblia inasema wakichomwa, Biblia inasema wakichomwa dhamiri zao na wenye, Biblia inasema wenyewe manake wakiwazuia watu wasioe wala kuolewa. Sasa Biblia ilizungumza habari ya siku hizi zikatajwa kwamba nyakati za mwisho Roho wa Mungu ananena waziwazi. Haya Kristo aliyoyanena akayataja yalikuwa yanakuja kutimia sasa hivi unapoyaona kwamba Yesu aliyoyanena akasema Roho kwake atakuja kutimiza haya. Ndio unayoyaona kwamba Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, manake kutakuweko na nyakati za hatari, manake watu watadanganywa, watapewa vitu vingi, watazuiliwa kuolewa, ndoa zitavunjwa, lakini haki sawa itawekwa. Haki sawa inayoona leo imefanyika, sio mpango wa Mungu, ila kuna mazingira ambayo shetani ameyaingiza juu ya kanisa kulitofautisha. Sasa lazima uone kitu kinachokuja kugusa sasa hapa, maanake mafundisho ya mashetani utayaona leo kwamba kuna watu leo wameibeba nafasi ya Kristo kama vile gumuzo la biashara. Kama unavyoona leo watu wanauziwa mafuta, wanauzia chumvi, wanauziwa vitambaa, lakini Roho wa Mungu kwa sababu hatajwi ndani yao, wa Roho wa Mungu ndani yao, manake ndani yao anawaambia kabisa kwamba Biblia inasema, anawaambia kabisa, manake Roho wa Mungu anawashuhudia kabisa kwamba wanachokifanya sio sahihi. Biblia inasema wakichoma dhamiri zao, Biblia inasema wanafanya yale, lakini hata wao wanasikia hukumu, lakini kwa sababu ya upotofu Mungu anaacha yatimia haya kukutofautisha wewe ambaye ni mtu wa Mungu uliokoka. Unajiandaaje sasa wewe ambaye umeishika ile kweli, au unayependa kuishika kweli, au unayependa kuyaishi maisha matakatifu ya Mungu? Ni pale maanake kuwa makini na kumsikiliza huyu Mungu. Roho wa Mungu akikaa kanisani, watu wengi leo hawasikilizi Mungu kwamba anasema nao nini, hawasikilizi. Ndio maana unaona leo madanganyiko ni makubwa, watu wamebebwa, wameharibiwa, hata nafasi fulani ndoa zimevunjika kwa sababu walipewa nafasi ya kutokuwa kuolewa. Mafundisho ya mashetani yameingia leo makanisani. Yesu alipoutaja wakati ndio unatimia leo. Kwa hiyo lazima ujue unaonaje sasa, unaepukaje na hawa watu kuwatambua, au unajuaje wewe kujiandaa kama mtu uliyemwamini Yesu, au unajipangaje, au unaonaje mazingira tofauti? Ni pale kulisoma neno na kulielewa. Hutapakwa mafuta wala utapewa chumvi wala utapewa kitambaa, kwa sababu Mungu hawezi kukupa maanake ufunuo ukarudia pale pale, au kijambo likajirudia pale pale lisiweko na utofauti. Mungu anafunua kwa wanadamu ili tusimzoee, ili Mungu abaki kuwekwa na nguvu, lazima aweke utofauti ili Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya manabii wa uongo au manabii wa kweli, Mungu ameleta watu kwa sababu ya sisi kujifunza. Unajifunza nini juu ya yale mambo unayoyaona leo? Au unajifunza nini juu ya kutambua jema na mabaya? Mtoto wako mwenyewe unapokuwa unamfundisha habari ya kutembea, pako mahali unamfundisha kutembea, manake wakati mwingine anaanguka, ila baadaye unatamani aje asimame. Usifikiri Mungu hauoni uovu wa dunia. Usifikiri Mungu ya kwamba haoni dunia inaharibika. Usifikiri Mungu hawaoni watu wanafanya mabaya. Mungu anayaona, lakini anatimiza kusudi lake, ili maana yake kuweko na nafasi ya sisi kujifunza. Sisi ni watoto ambao Mungu alitupa mazingira mbalimbali ya kujifunza, ili sisi tutofautike kwenye nafasi ya kwamba kuna Mungu ana nguvu au kuna Mungu yuko. Lazima awepo mtu anaitwa mchawi akuchallenge. Lazima awepo mtu mmoja anayempinga huyu Mungu. Lazima awepo mtu mmoja anayemkataa Mungu, ili Mungu anapomuokoa awe na utukufu. Kwa hiyo lazima ujue, unapoona leo mazingira yameharibika, Kwenye makanisa unayoyaona yaliyokuja kinyume na utakwa ya Mungu, sio kwamba Mungu hayaoni au sio kwamba wale watu Mungu hawajui wanachokifanya, ila Mungu analitimiza neno lake lipate kutimia. Biblia inasema kabisa kwenye Timoteo hii, Timoteo, ukisoma Timoteo ule wa kwanza, nikusomee Timoteo wa kwanza 3 na mstari ule, nitaanzia mstari ule, Timoteo 3 nitaanzia mstari wa kwanza. Ninaanzia mstari sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hapa Timoteo wa kwanza ile sura ya 3 sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba basi Roho inanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, Biblia inasema ya kwamba, nitarudia, basi neno basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Anasema na mafundisho ya mashetani. Biblia inasema kwa unafiki wa watu, Biblia inasema wasemao uongo, Biblia inasema wakichomwa, Biblia inasema wakichomwa dhamiri zao na wenye, Biblia inasema wenyewe manake wakiwazuia watu wasioe wala kuolewa. Sasa Biblia ilizungumza habari ya siku hizi zikatajwa kwamba nyakati za mwisho Roho wa Mungu ananena waziwazi. Haya Kristo aliyoyanena akayataja yalikuwa yanakuja kutimia sasa hivi unapoyaona kwamba Yesu aliyoyanena akasema Roho kwake atakuja kutimiza. Haya ndio unayoyaona kwamba Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, manake kutakuweko na nyakati za hatari, manake watu watadanganywa, watapewa vitu vingi, watazuiliwa kuolewa, ndoa zitavunjwa, lakini haki sawa itawekwa. Haki sawa inayoona leo imefanyika sio mpango wa Mungu, ila kuna mazingira ambayo shetani ameyaingiza juu ya kanisa kulitofautisha. Sasa lazima uone kitu kinachokuja kugusa sasa hapa, maanake mafundisho ya mashetani utayaona leo kwamba kuna watu leo wameibeba nafasi ya Kristo kama vile gumuzo la biashara. Kama unavyoona leo watu wanauziwa mafuta, wanauzia chumvi, wanauziwa vitambaa, lakini Roho wa Mungu kwa sababu hatajwi ndani yao, wa Roho wa Mungu ndani yao, manake ndani yao anawaambia kabisa kwamba Biblia inasema, anawaambia kabisa, manake Roho wa Mungu anawashuhudia kabisa kwamba wanachokifanya sio sahihi. Biblia inasema wakichoma dhamiri zao, Biblia inasema wanafanya yale, lakini hata wao wanasikia hukumu, lakini kwa sababu ya upotofu Mungu anaacha yatimia haya kukutofautisha wewe ambaye ni mtu wa Mungu uliokoka. Unajiandaaje sasa wewe ambaye umeishika ile kweli au unayependa kuishika kweli?
Tenda, tutatenda makuu, makuu, makuu pamoja na Yesu, na Yesu, na Yesu. Tutatenda makuu, makuu, makuu pamoja na Yesu, na Yesu, na Yesu. Woo! Asante Yesu, wewe ndio mwenye uzima. Shtua, cheza, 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 cheza. Ah, kati, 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 kati. Asante. Shtua, shtua hapo, shtua. Hey, patamu hapo, patamu sana hapo. Haleluya. Asante hapo. Katika, katika, katika kwa Yesu, katika, katika kwa Yesu, katika. Cheza, cheza, cheza. Oh, shtua tena hapo. Asante Yesu. Wewe mke wangu njoo. Kwa shetani tulicheza sana. Leo tuko kwa Yesu, tumeokoka, tumekombolewa. Njoo tucheze kwa Yesu. Haleluya. Hakuna kama Yesu. Walevi wanamchezea shetani. Sasa wewe uliokoka, hebu mchezee Yesu. Haleluya. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Katika, katika, katika kwa Yesu, katika. Cheza kwa Yesu, cheza. Hey, hey, hey. Woo! Asante Yesu, wewe ni Bwana. Takuchezea mpaka mwisho wa maisha yangu. Haleluya. Umesema mbinguni sifa zitaendelea milele na milele. Wewe mchungaji, simama umchezee Yesu. Wewe askofu, simama, cheza kwa Yesu, Asante Yesu. Rikarabashika indarabashiko. Indarabashiko. Rikarabashiko. Asante Yesu.
Wawo ba a, yɛ ready sɛdeɛ wɔayi tie biara no. Wawo ba a, woa na wobɛworɔ wo pants. Mempɛ sɛ bɛkɔ abɔnten na nkurɔfoɔ akeka sɛ wɔsɔfoɔ no na ɛworɔworɔ yɛ pants. Mempɛ ne saa. Mote aseɛ? Nti waa wo no ba a, woworɔ wo pants ne ɔsɔfo panin mayi wayɛ ase de ama wo. Hallelujah paa.
Amen.
Nti sɛdeɛ na meka no, Leviticus nsɛm no, sɛdeɛ kaeɛ no, wɔse deɛ ne ho ateɛ no, wɔnyɛ dɛ wɔnyi ne ho nwi na wɔnnware. Nti after wei sei no, direction wei sei no, sɛ meyi wo ho nwi no nyinaa wie a, me asɔfo panin mekɔ dware wo na wo ho ate.
Amen.
Wote aseɛ? Saa nneɛma wei sɛ sɔfoɔ megyina hɔ na sɛ meyɛ saa direction wei a, nkurɔfoɔ sɛ yɛ ɛne wɔmfiri Nyame, ɛne wɔmfiri Nyame, wɔmfiri Nyame.
Amen.
Na mommisa me sɛ memfiri Nyame na mefiri ne maame anaasɛ mefiri ne yere pantim. Yɛ moma mente saa nsɛnsɛm wei sɛ obi ka saa asɛm no bi de akyerɛ me. Ɛna no sɔfoɔ bi mete yɛ no wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ayi yɛfrɛ no yɛsɛ ɔsɔfoɔ ataase hwan. Mo wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ɛyi sɔfoɔ me mfiri Nyame na kwankyerɛ a ɛmfiri Nyame nko ara na meyɛ dɛ meyeyɛ. Sɛ nkwaseɛ sɛ wɔyɛ a obi ntena baabi na wɔnka nkyerɛ me. Nyame bɔ me no, Nyame ade nwosra no ɛma me no, na wɔ hɔ nom bi.
Dabi o.
Diifoɔ no firi Nyame, wɔdiifoɔ no firi wo maame anaasɛ ɔfiri wo papa. Sɔre a nsɛm a ɛho hia. Bible ka sɛ moma ne mmom nyini no na abɛtutu afiri mu. Wɔsoma wo sɛ wowɔ wo sɔfoɔ no a wotoɔ no, wo na tutu firi mu. Ma ne mmom nyini, adɛn nti na wo na wotutuo? Amen paa.
Amen.
Pae wagyeɛ no fa ahodeɛ de ma w'abrabɔ.
Kwamba Yesu aliyoyanena akasema Roho kwake atakuja kutimiza haya. Ndio unayoona kwamba Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, manake kutakuweko na nyakati za hatari, manake watu watadanganywa, watapewa vitu vingi, watazuiliwa kuolewa, ndoa zitavunjwa, lakini haki sawa itawekwa. Haki sawa inayoona leo imefanyika sio mpango wa Mungu, ila kuna mazingira ambayo shetani ameyaingiza juu ya kanisa kulitofautisha. Sasa lazima uone kitu kinachokuja kugusa sasa hapa, maanake mafundisho ya mashetani utayaona leo kwamba kuna watu leo wameibeba nafasi ya Kristo kama vile gumuzo la biashara. Kama unavyoona leo watu wanauziwa mafuta, wanauzia chumvi, wanauziwa vitambaa, lakini Roho wa Mungu kwa sababu hatajwi ndani yao, wa Roho wa Mungu ndani yao, manake ndani yao anawaambia kabisa kwamba Biblia inasema, anawaambia kabisa, manake Roho wa Mungu anawashuhudia kabisa kwamba wanachokifanya sio sahihi. Biblia inasema wakichoma dhamiri zao, Biblia inasema wanafanya yale, lakini hata wao wanasikia hukumu, lakini kwa sababu ya upotofu Mungu anaacha yatimie haya, kukutofautisha wewe ambaye ni mtu wa Mungu uliokoka. Unajiandaaje sasa wewe ambaye umeishika ile kweli, au unayependa kuishika kweli, au unayependa kuyaishi maisha matakatifu ya Mungu? Ni pale maanake kuwa makini na kumsikiliza huyu Mungu. Roho wa Mungu akikaa kanisani, watu wengi leo hawasikilizi Mungu kwamba anasema nao nini, hawasikilizi. Ndio maana unaona leo madanganyiko ni makubwa, watu wamebebwa, wameharibiwa, hata nafasi fulani ndoa zimevunjika kwa sababu walipewa nafasi ya kutokuwa kuolewa. Mafundisho ya mashetani yameingia leo makanisani. Yesu alipoutaja wakati ndio unatimia leo. Kwa hiyo lazima ujue unaonaje sasa, unaepukaje na hawa watu kuwatambua, au unajuaje wewe kujiandaa kama mtu uliyemwamini Yesu, au unajipangaje, au unaonaje mazingira tofauti? Ni pale kulisoma neno na kulielewa. Hutapakwa mafuta wala utapewa chumvi wala utapewa kitambaa, kwa sababu Mungu hawezi kukupa maanake ufunuo ukarudia pale pale, au kijambo likajirudia pale pale lisiweko na utofauti. Mungu anafunua kwa wanadamu ili tusimzoee, ili Mungu abaki kuwekwa na nguvu, lazima aweke.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Kidole kile cha mwisho kidogo ambacho utakuwa umekata, hata kama hauna kucha, wewe gongozoe hivyo hata kidogo, gongozote kidogo. Wengine ukucha wa mwisho hawana, gongozoe hivyo hivyo kidogo, hata kama kingozi kitawakilisha kucha, hata kama ni kingozi kingongozoe hivyo hivyo, kilete. Chukua zile kucha za kidole cha mkono wa kulia, mkono wa kushoto cha mwisho, chukua kucha ya mguu wa kushoto, kucha ya kidole cha mwisho, chukua na nywele za mbele za paji la uso hizi na nywele za nyuma, Alafu funga kwenye kitambaa cheupe. Alafu baada ya hapo njoo nayo kwenye ibada. Kwenye ibada wakati wa maombezi ni tutaenda kupita kwenye kisima cha mpenyo. Kile kisima cha mpenyo kina nguvu kubwa sana. Mahali ambapo hakuna mpenyo, mahali ambapo kuna ukuta huwezi kupita, nakwambia utapita. Kuna biashara imewekewa ukuta mbele, utaenda kufanikiwa. Kuna ndoa zina ukuta mbele, kila wakati ni magomvi, mafarakano, huoni mpenyo kwenye ndoa yako, huoni amani, huoni furaha, utakwenda kuwa sawasawa. Nakwambia huna mpenyo wa fedha, utapata fedha. Chochote nakwambia maandiko yanasema mwaminini Bwana Mungu wenu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 20 anasema mwaminini Bwana Mungu wenu mtathibitika. Mwaminini nabii wake mtafanikiwa. Unamwamini Mungu unathibitika. Una Mungu sawa, sina shida na hilo. Una dini yako sawa, sina shida na hilo ndugu yangu hata kidogo. Lakini mwamini Mungu, mwamini nabii wake. Usimwamini Mungu peke yake, mwamini nabii wake, utafanikiwa. Mafanikio yako yapo kwa nabii. Ndio maana kitabu kile cha waraka watoto wa Yohana, waraka watoto wa Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, mtumishi wa Mungu na Yohana anamwandikia mzee Gayo, anasema kwa Gayo mpenzi nikupendaye, anasema naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sikiliza, Mungu anataka tufanikiwe, tufanikiwe kiafya, tufanikiwe kimwili, tufanikiwe kiroho. Mpenzi mtazamaji, ninakusihi unaposikia ujumbe huu, njoo na watoto wako, njoo na mume wako, njoo na mke wako, njoo na marafiki zako, njoo na jirani zako. Ni Jumapili hii ndani ya kanisa la WRM Kivule Matembele ya Pili. Namba za simu za kupiga.
Mwenye kuponya magonjwa yako huyu ni Yesu. Mwenye kuleta heshima yako huyu ni Yesu. Furaha yako iko wapi mama? Furaha yako iko wapi mama? Umehangaika mara nyingi, umeteseka mara nyingi, mambo yako usiyazungumzie kwa wanadamu, mipango yako usizungumzie kwa wanadamu. Mweleze Yesu mwenye kubeba mizigo, mweleze Yesu mwenye kubeba mizigo. Ninaona ulikuwa umefungwa na magonjwa, umeenda hospitalini lakini bado mateso, umeenda Bugando bado una kansa, umeenda Muhimbili bado una kansa, umeenda Seketule bado una kansa, mpaka India umefika bado una mateso. Huyu Yesu unamleta kwako mwenye amani, huyu Yesu unamleta kwako mwenye uzima, huyu Yesu unamleta kwako mwenye uponyaji. Naona leo mateso yako ukimwamini yeye yanafunguliwa, unakuwa huru. Naona leo ukimwamini Yesu anakuponya yote, unafunguliwa.
Edi hunu nko adeɛ deɛ bɔ mo nsa ma no. M'ani abere. Mogye di sɛ yɛ na ɛyɛ me fɛ sɛ meyi mmerewa ɛtwɛn ɛso nwi. Hwɛ maame panin a wɔgyina m'anim a meyi n'ayi so nwi. Sɔre a na mo kekakeka ho nsɛm. Aberanteɛ no a wɔretwa me no, momfa mo phone so no nyinaa mmra. Obiara fa no phone bɛgu ha nom. Obiara fa no phone bɛgu ha. Sɔre adeɛ nhia na moyeyɛ yɛ. Motwa nam de akɔtɔ abɔnten sɛ yɛasɔre deɛ ɛtwɛn so nwi ne yɛyie. Hwan na ayi wo twɛn so nwi? Maame panin wɔ asi abɛgyina ha nom. Sɛ nka maame wɔyɛ despite, ɛte sɛ despite ase no bi anka ɔmpɛ. Maame wodi yie anka ɔmpɛ.
Nka mepɛ paa, Pastor.
63 years nie, sɛ 65 years. Ɔde ohia mu saa. Na sɛ mɛyi n'ase nwi ama no adi yie a, bɔne bɛn na mayɛ?
Sɛ woyi na me ho bɛtɔ me a, yi ne nyinaa.
Amen.
Amen.
Maame no bɛdi yie wate.
Amen.
Adom no bɛduru.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pae wɔgyeɛ ne fa ahodeɛ de ma wo. Megye wɔ soro adom de ma wo. Kɔna ne w'asefoɔ nkɔdi yie wɔ Yesu din mu. Yiedie na mede dom mo. Masuku ne kahiri bɛ masika ne ɔbo. The mighty name of Jesus I pray. Amen.
Amen.
Next person.
Waziwazi.
Aliyoyanena akasema Roho kwake atakuja kutimiza.
Haya Kristo aliyoyanena akayataja yalikuwa yanakuja kutimia sasa hivi unapoyaona kwamba Yesu aliyoyanena akasema Roho kwake atakuja kutimiza.
Haya ndio unayoona kwamba Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, manake kutakuweko na nyakati za hatari, manake watu watadanganywa, watapewa vitu vingi, watazuiliwa kuolewa, ndoa zitavunjwa, lakini haki sawa itawekwa.
Haya ndio unayoyaona kwamba Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, manake kutakuweko na nyakati za hatari, manake watu watadanganywa, watapewa vitu vingi, watazuiliwa kuolewa, ndoa zitavunjwa, lakini haki sawa itawekwa.
Haki sawa inayoona leo imefanyika, sio mpango wa Mungu, ila kuna mazingira ambayo shetani ameyaingiza juu ya kanisa kulitofautisha.
Haki sawa inayoona leo imefanyika, sio mpango wa Mungu, ila kuna mazingira ambayo shetani ameyaingiza juu ya kanisa kulitofautisha.
Sasa lazima uone kitu kinachokuja kugusa sasa hapa, manake mafundisho ya mashetani utayaona leo kwamba kuna watu leo wameibeba nafasi ya Kristo kama vile gumuzo la biashara.
Sasa lazima uone kitu kinachokuja kugusa sasa hapa, manake mafundisho ya mashetani utayaona leo kwamba kuna watu leo wameibeba nafasi ya Kristo kama vile gumuzo la biashara.
Kama unavyoona leo watu wanauziwa mafuta, wanauzia chumvi, wanauziwa vitambaa, lakini Roho wa Mungu kwa sababu hatajwi ndani yao, wala Roho wa Mungu ndani yao, manake ndani yao anawaambia kabisa kwamba Biblia inasema anawaambia kabisa, manake Roho wa Mungu anawashuhudia kabisa kwamba wanachokifanya sio sahihi.
Kama unavyoona leo watu wanauziwa mafuta, wanauzia chumvi, wanauziwa vitambaa, lakini Roho wa Mungu kwa sababu hatajwi ndani yao, wa Roho wa Mungu ndani yao, manake ndani yao anawaambia kabisa kwamba Biblia inasema anawaambia kabisa, manake Roho wa Mungu anawashuhudia kabisa kwamba wanachokifanya sio sahihi.
Biblia inasema wakichoma dhamiri zao, Biblia inasema wanafanya yale, lakini hata wao nasikia hukumu. Lakini kwa sababu ya upotofu Mungu anaacha yatimie haya kukutofautisha wewe ambaye ni mtu wa Mungu uliokoka.
Biblia inasema wakichoma dhamiri zao, Biblia inasema wanafanya yale, lakini hata wao nasikia hukumu. Lakini kwa sababu ya upotofu Mungu anaacha yatimie haya kukutofautisha wewe ambaye ni mtu wa Mungu uliokoka.
Unajiandaaje sasa wewe ambaye umeishika ile kweli, au unayependa kuishika kweli, au unayependa kuyaishi maisha matakatifu ya Mungu? Ni pale maanake kuwa makini na kumsikiliza huyu Mungu, Roho wa Mungu akikaa kanisani.
Unajiandaaje sasa wewe ambaye umeishika ile kweli, au unayependa kuishika kweli, au unayependa kuyaishi maisha matakatifu ya Mungu?
Watu wengi leo hawasikilizi Mungu kwamba anasema nao nini, hawasikilizi.
Ni pale maanake kuwa makini na kumsikiliza huyu Mungu, Roho wa Mungu akikaa kanisani.
Ndio maana unaona leo madanganyiko ni makubwa, watu wamebebwa, wameharibiwa, hata nafasi fulani ndoa zimevunjika kwa sababu walipewa nafasi ya kutokuwa kuolewa.
Watu wengi leo hawasikilizi Mungu kwamba anasema nao nini, hawasikilizi. Ndio maana unaona leo madanganyiko ni makubwa, watu wamebebwa, wameharibiwa, hata nafasi fulani ndoa zimevunjika kwa sababu walipewa nafasi ya kutokuwa kuolewa.
Mafundisho ya mashetani yameingia leo makanisani. Yesu alipoutaja wakati ndio unatimia leo. Kwa hiyo lazima ujue, unaonaje sasa, unaepukaje na hawa watu kuwatambua, au unajuaje wewe kujiandaa kama mtu uliyemwamini Yesu, au unajipangaje, au unaonaje mazingira tofauti?
Mafundisho ya mashetani yameingia leo makanisani. Yesu alipoutaja wakati ndio unatimia leo. Kwa hiyo lazima ujue, unaonaje sasa, unaepukaje na hawa watu kuwatambua, au unajuaje wewe kujiandaa kama mtu uliyemwamini Yesu, au unajipangaje, au unaonaje mazingira tofauti?
Ni pale kulisoma neno na kulielewa. Hutapakwa mafuta wala utapewa chumvi wala utapewa kitambaa, kwa sababu Mungu hawezi kukupa maanake ufunuo ukarudia pale pale, au kijambo likajirudia pale pale, lisiwekwa na utofauti.
Ni pale kulisoma neno na kulielewa. Hutapakwa mafuta wala utapewa chumvi wala utapewa kitambaa, kwa sababu Mungu hawezi kukupa maanake ufunuo ukarudia pale pale, au kijambo likajirudia pale pale, lisiwekwa na utofauti.
Mungu anafunua kwa wanadamu ili tusimzoee. Ili Mungu abaki kuwekwa na nguvu, lazima uweke utofauti. Ili tunapozungumzia habari ya manabii wa uongo au manabii wa kweli, Mungu ameleta watu kwa sababu ya sisi kujifunza.
Mungu anafunua kwa wanadamu ili tusimzoee. Ili Mungu abaki kuwekwa na nguvu, lazima aweke utofauti. Ili asifiwe. Tunapozungumzia unajifunza nini juu ya yale mambo unayoyaona leo?
Habari ya manabii wa uongo au manabii wa kweli, Mungu ameleta watu kwa sababu ya sisi kujifunza mabaya.
Au unajifunza nini juu ya kutambua jema na mabaya?
Mtoto wako mwenyewe unapokuwa unamfundisha habari ya kutembea, pako mahali unamfundisha kutembea, malaki wakati mwingine anaanguka, ila baadaye unatamani aje asimame.
Unajifunza nini juu ya yale mambo unayoyaona leo? Au unajifunza nini juu ya kutambua jema na mabaya? Mtoto wako mwenyewe unapokuwa unamfundisha habari ya kutembea, pako mahali unamfundisha kutembea, malaki wakati mwingine anaanguka, ila baadaye unatamani aje asimame.
Usifikiri Mungu hauoni uovu wa dunia. Usifikiri Mungu ya kwamba haoni dunia inaharibika. Usifikiri Mungu, usifikiri Mungu hauoni uovu wa dunia.
Hawaoni watu wanafanya mabaya. Mungu anayaona, lakini anatimiza kusudi lake.
Usifikiri Mungu ya kwamba haoni dunia inaharibika.
Ili maana yake kuweko na nafasi ya sisi kujifunza.
Usifikiri Mungu hawaoni watu wanafanya mabaya. Sisi ni watoto ambao Mungu alitupa mazingira mbalimbali ya kujifunza, ili sisi tutofautike kwenye nafasi ya kwamba kuna Mungu ana nguvu au kuna Mungu yuko, lazima awepo mtu anaitwa mchawi akuchallenge.
Mungu anayaona, lakini anatimiza kusudi lake ili maana yake kuweko na nafasi ya sisi kujifunza. Sisi ni watoto ambao Mungu alitupa mazingira mbalimbali ya kujifunza, ili sisi tutofautike kwenye nafasi ya kwamba kuna Mungu ana nguvu au kuna Mungu yuko, lazima awepo mtu anaitwa mchawi akuchallenge.
Lazima awepo mtu mmoja anayempinga huyu Mungu, lazima awepo mtu mmoja anayemkataa Mungu, ili Mungu anapomuokoa awe na utukufu. Kwa hiyo lazima ujue, unapoona leo mazingira yameharibika kwenye makanisa unayoyaona yaliyokuja kinyume na
Lazima awepo mtu mmoja anayempinga huyu Mungu. Lazima awepo mtu mmoja anayemkataa Mungu, ili Mungu anapomuokoa awe na utukufu.
Wawo ba a, yɛ ready sɛdeɛ wɔayi tie biara no. Wawo ba a, waa na wobɛworɔ wo pants. Mempɛ sɛ bɛkɔ abɔnten na nkurɔfoɔ akeka sɛ wɔsɔfoɔ no na ɛworɔworɔ yɛ pants. Mempɛ ne saa. Mote aseɛ? Nti waa wo no ba a, woworɔ wo pants ne ɔsɔfo panin mayi wayɛ ase de ama wo. Hallelujah paa. Nti sɛdeɛ na meka no, Leviticus nsɛm mu no, sɛdeɛ kaeɛ no, wɔse deɛ ne ho ateɛ no, wɔnyɛ dɛ wɔnyi ne ho nwi na wɔnnware. Nti after wei no, direction wei sei no, sɛ meyi wo ho nwi no nyinaa wie a, me asɔfo panin mekɔ dware wo na wo ho ate.
Wote aseɛ? Saa nneɛma wei sɛ sɔfoɔ megyina hɔ na sɛ meyɛ saa direction wei a, nkurɔfoɔ sɛ yɛ ɛne wɔmfiri Nyame, ɛne wɔmfiri Nyame, wɔmfiri Nyame. Na mommisa me sɛ memfiri Nyame na mefiri ne maame anaasɛ mefiri ne yere pantim. Yɛ moma mente saa nsɛnsɛm wei sɛ obi ka saa asɛm no bi de akyerɛ me. Ɛna no sɔfoɔ bi mete yɛ ne wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ayi yɛfrɛ no yɛse ɔsɔfoɔ ataase hwan. Ne wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ɛyi sɔfoɔ me mfiri Nyame na kwankyerɛ a ɛmfiri Nyame nko ara na meyɛ dɛ meyeyɛ. Sɛ nkwaseɛ sɛ wɔyɛ a obi ntena baabi ne wɔnka nkyerɛ me. Nyame bɔ me no, Nyame ade nwosra no ɛma me no, na wɔ hɔ nom bi.
Dabi o.
Diifoɔ no mfiri Nyame, wɔdiifoɔ no firi wo maame anaasɛ ɔfiri wo papa. Sɔre a nsɛm a ɛho hia. Bible ka sɛ moma ne mmom nyini no na abɛtutu afiri mu. Wɔsoma wo sɛ wowɔ wo sɔfoɔ no a wotoɔ no, wo na tutu firi mu. Ma ne mmom nyini, adɛn nti na wo na wotutuo? Amen paa. Amen. Pae wagyeɛ no fa ahodeɛ de ma w'abrabɔ.
Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya manabii wa uongo au manabii wa kweli, Mungu ameleta watu kwa sababu ya sisi kujifunza. Unajifunza nini juu ya yale mambo unayoyaona leo? Au unajifunza nini juu ya kutambua jema na mabaya? Mtoto wako mwenyewe unapokuwa unamfundisha habari ya kutembea, pako mahali unamfundisha kutembea, manake wakati mwingine anaanguka, ila baadaye unatamani aje asimame. Usifikiri Mungu hauoni uovu wa dunia. Usifikiri Mungu ya kwamba haoni dunia inaharibika. Usifikiri Mungu hawaoni watu wanafanya mabaya. Mungu anayaona, lakini anatimiza kusudi lake. Ili maana yake kuweko na nafasi ya sisi kujifunza. Sisi ni watoto ambao Mungu alitupa mazingira mbalimbali ya kujifunza, ili sisi tutofautike kwenye nafasi ya kwamba kuna Mungu ana nguvu au kuna Mungu yuko. Lazima awepo mtu anaitwa mchawi akuchallenge. Lazima awepo mtu mmoja anayempinga huyu Mungu. Lazima awepo mtu mmoja anayemkataa Mungu, ili Mungu anapomuokoa awe na utukufu. Kwa hiyo lazima ujue, unapoona leo mazingira yameharibika kwenye makanisa unayoyaona yaliyokuja kinyume na utakwa ya Mungu, sio kwamba Mungu hayaoni au sio kwamba wale watu Mungu hawajui wanachokifanya, ila Mungu analitimiza neno lake lipate kutimia. Biblia inasema kabisa kwenye Timotheo hii, Timotheo, ukisoma Timotheo ule wa kwanza, nikusomee Timotheo wa kwanza 3 na mstari ule, nitaanzia mstari ule, Timotheo 3 nitaanzia mstari wa kwanza. Ninaanzia mstari sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hapa Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba basi Roho inanena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, Biblia inasema ya kwamba, nitarudia, basi neno basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Anasema na mafundisho ya mashetani. Biblia inasema kwa unafiki wa watu, Biblia inasema wasemao uongo, Biblia inasema wakichomwa, Biblia inasema wakichomwa dhamiri zao na wenye, Biblia inasema wenyewe manake wakiwazuia watu wasioe wala kuolewa. Sasa Biblia ilizungumza habari ya siku hizi zikatajwa kwamba nyakati za mwisho Roho wa Mungu ananena waziwazi. Haya Kristo aliyoyanena akayataja yalikuwa yanakuja kutimia sasa hivi unapoyaona kwamba Yesu aliyoyanena akasema Roho kwake atakuja kutimiza. Haya ndio unayoyaona kwamba Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, manake kutakuweko na nyakati za hatari, manake watu watadanganywa, watapewa vitu vingi, watazuiliwa kuolewa, ndoa zitavunjwa, lakini haki sawa itawekwa. Haki sawa inayoona leo imefanyika, sio mpango wa Mungu, ila kuna mazingira ambayo shetani ameyaingiza juu ya kanisa kulitofautisha. Sasa lazima uone kitu kinachokuja kugusa sasa hapa, maanake mafundisho ya mashetani utayaona leo kwamba kuna watu leo wameibeba nafasi ya Kristo kama vile gumuzo la ubiashara. Kama unavyoona leo watu wanauziwa mafuta, wanauzia chumvi, wanauziwa vitambaa.
Lakini Roho wa Mungu kwa sababu hatajwi ndani yao, wala Roho wa Mungu ndani yao, manake ndani yao anawaambia kabisa kwamba Biblia inasema, anawaambia kabisa, manake Roho wa Mungu anawashuhudia kabisa kwamba wanachokifanya sio sahihi. Biblia inasema wakichoma dhamiri zao, Biblia inasema wanafanya yale, lakini hata wao wanasikia hukumu, lakini kwa sababu ya upotofu Mungu anaacha yatimia haya kukutofautisha wewe ambaye ni mtu wa Mungu uliokoka. Unajiandaaje sasa wewe ambaye umeishika ile kweli, au unayependa kuishika kweli, au unayependa kuyaishi maisha matakatifu ya Mungu? Ni pale maanake kuwa makini na kumsikiliza huyu Mungu. Roho wa Mungu akikaa kanisani, watu wengi leo hawasikilizi Mungu kwamba anasema nao nini, hawasikilizi. Ndio maana unaona leo madanganyiko ni makubwa, watu wamebebwa, wameharibiwa, hata nafasi fulani ndoa zimevunjika kwa sababu walipewa nafasi ya kutokuwa kuolewa. Mafundisho ya mashetani yameingia leo makanisani. Yesu alipoutaja wakati ndio unatimia leo. Kwa hiyo lazima ujue unaonaje sasa, unaepukaje na hawa watu kuwatambua, au unajuaje wewe kujiandaa kama mtu uliyemwamini Yesu, au unajipangaje, au unaonaje mazingira tofauti? Ni pale kulisoma neno na kulielewa. Hutapakwa mafuta wala utapewa chumvi wala utapewa kitambaa, kwa sababu Mungu hawezi kukupa maanake ufunuo ukarudia pale pale, au kijambo likajirudia pale pale lisiweko na utofauti. Mungu anafunua kwa wanadamu ili tusimzoee, ili Mungu abaki kuweko na nguvu, lazima aweke utofauti ili Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya manabii wa uongo au manabii wa kweli, Mungu ameleta watu kwa sababu ya sisi kujifunza. Unajifunza nini juu ya yale mambo unayoyaona leo? Au unajifunza nini juu ya kutambua jema na mabaya? Mtoto wako mwenyewe unapokuwa unamfundisha habari ya kutembea, pako mahali unamfundisha kutembea, maanake wakati mwingine anaanguka, ila baadaye unatamani aje asimame. Usifikiri Mungu hauoni uovu wa dunia. Usifikiri Mungu ya kwamba haoni dunia inaharibika. Usifikiri Mungu hawaoni watu wanafanya mabaya. Mungu anayaona, lakini anatimiza kusudi lake, ili maana yake kuweko na nafasi ya sisi kujifunza. Sisi ni watoto ambao Mungu alitupa mazingira mbalimbali ya kujifunza, ili sisi tutofautike kwenye nafasi ya kwamba kuna Mungu ana nguvu au kuna Mungu yuko. Lazima awepo mtu anaitwa mchawi akuchallenge. Lazima awepo mtu mmoja anayempinga huyu Mungu. Lazima awepo mtu mmoja anayemkataa Mungu, ili Mungu anapomuokoa awe na utukufu. Kwa hiyo lazima ujue, unapoona leo mazingira yameharibika kwenye makanisa unayoyaona yaliyokuja kinyume na utakwa ya Mungu, sio kwamba Mungu hayaoni au sio kwamba wale watu Mungu hawajui wanachokifanya, ila Mungu analitimiza neno lake lipate kutimia. Biblia inasema kabisa kwenye Timoteo hii, Timoteo, ukisoma Timoteo ule wa kwanza, nikusomee Timoteo wa kwanza 3 na mstari ule, nitaanzia mstari ule Timoteo 3 nitaanzia mstari wa kwanza. Ninaanzia mstari sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hapa Timoteo wa kwanza ile sura ya 3 sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba basi Roho inanena waziwazi ya kwamba nyakati za
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video.